يدا بيد إلى الجنة، يدا بيد إلى الجنة، mkono kwa mkono hadi peponi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Amani za Mola na rehma zake ziwe juu yenu na baraka zake.
Allah, اجتمع إبراهيم بن أدهم بأهل البصرة،
Siku moja Ibrahim ibn Adham alikutana na watu wa Basra,
فقالوا له: لماذا ندعو ولا يستجاب لنا؟
wakamuuliza swali, kwa nini tunaomba lakini hatujibiwi dua zetu?
فقال: لأن قلوبكم ماتت ب10 أشياء،
Akasema kwamba nyoyo zenu zimekufa na sababu ni mambo 10.
عرفتم الله فلم تؤدوا حقه،
Mmemjua Allah subhanahu wa ta'ala lakini hamkumpa haki zake.
وزعمتم حب النبي ولم تتبعوا سنته،
Mmedai kwamba mnampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini hamkufuata sunna zake.
وقرأتم القرآن ولم تعملوا به،
Na mmesoma sana Qur'an lakini hamkutekeleza amri zake.
أكلتم نعم الله فلم تؤدوا شكرها،
Mmekula neema za Allah subhanahu wa ta'ala lakini hamkushukuru.
قلتم أن الشيطان عدوكم واتبعتموه،
Mmedai na mmesema kwamba shetani ni adui yetu lakini mkamfuata.
وقلتم أن الجنة حق ولم تعملوا لها،
Mmesema kwamba pepo ni haki lakini hamkuifanyia kazi.
وقلتم أن النار حق ولم تهربوا منها،
Na mkasema kwamba moto ni haki lakini hamkuukimbia.
وقلتم أن الموت حق ولم تستعدوا له.
Na mkasema kwamba kifo ni haki lakini hamkujiandaa kwacho.
انشغلتم بعيوب الناس ونسيتم عيوبكم.
Mmeshughulika na aibu za wenzenu lakini mkasahau aibu zenu.
ومن موانع الدعاء
Katika mambo yanayozuia kujibiwa dua,
أكل الحرام ولبس الحرام.
kula ya haramu na kuvaa ya haramu.
قام سعد بن أبي وقاص
Siku moja alisimama Saad ibn Waqqas sahabi
الصحابي الجليل فقال: يا رسول الله، ادعو لي أن أكون مستجاب الدعوة.
akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe mjumbe Mwenyezi Mungu, niombee kwa Allah niwe mwenye kujibiwa dua.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم،
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na
شيخ راشد، رسالة مهمة جدا للجميع:
barua muhimu sana tena sana kwa sisi sote, ewe Saad,
يا سعد، أطب مطعمك
fanya chakula chako kiwe cha halali, utakuwa mwenye kujibiwa dua.
تكن مستجاب الدعوة. عن أبي هريرة رضي الله عنه
Imepokelewa kwa Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم،
amesema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, msalie Mtume Ashraf,
اللهم صل على سيدنا محمد، إن الله طيب
amesema nini? Hakika Mwenyezi Mungu ni mwema,
لا يقبل إلا الطيب.
hapokei hakubali isipokuwa mema.
إن الله أمر المؤمنين
Hakika Allah mtukufu ameamrisha waumini
بما أمر به المرسلين،
kama yale aliyoamrisha mitume na manabii.
فقال الله تعالى:
Akasema Allah subhanahu wa ta'ala,
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات
enyi wajumbe wangu, kuleni katika mema na tendeni mema.
واعملوا صالحا. وقال الله عز وجل:
Na Allah mtukufu anasema,
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم.
enyi mlioamini, kuleni katika mema tuliyowaruzukuni.
ثم ذكر الرجل يطيل السفر،
Kisha akamtaja mtu ambaye ana safari ndefu,
أشعث أغبر،
yani amechoka na machofu ya safari na ana vumbi mwili mzima.
يمد يديه إلى السماء: يا رب يا رب،
Kisha anainua mikono yake mbinguni akisema, ewe Allah, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu.
ومطعمه حرام، وملبسه حرام، ومشربه حرام، وغذي بالحرام،
Chakula chake ni cha haramu na vazi lake la haramu, hata kinywaji chake cha haramu, na ameulisha mwili wake kutokana na haramu.
فأنى يستجاب له؟
Atajibiwa vipi dua huyo?
ومن موانع الدعاء
Katika mambo yanayozuia kujibiwa dua,
شيخ راشد الاستعجال.
kuwa na pupa au kuwa na haraka.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم،
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema,
اللهم صل على سيدنا محمد، يستجاب لأحدكم
atajibiwa mmoja wenu kama hatofanya haraka ya kujibiwa.
ما لم يعجل، فيقول: يا رب دعوت ودعوت ولم يستجب لي.
Akawa anasema nimeomba na kuomba na kuomba lakini sikujibiwa.
ومن موانع الدعاء
Katika mambo yanayozuia kujibiwa dua
ارتكاب المعاصي والمحرمات.
ni kutenda maasi na yaliyoharamishwa.
شيخ راشد، ومن موانع الدعاء ترك الواجبات.
Subhanallah. Na katika yanayozuia kujibiwa dua ni kuacha ilikuwa wajibu juu yetu.
ومن موانع الدعاء
Katika mambo yanayozuia kujibiwa dua,
الدعاء بالإثم
kuomba dhambi au kukata undugu.
وقطيعة الرحم. رسالة: إذا وجل قلبك
Barua ya haraka. Moyo wako utapoingiwa na hofu
واقشعر جلدك
na ngozi yako ikasisimuka
وفاضت عيناك
na macho yako yakatoa machozi,
فتلك علامة الإجابة إن شاء الله.
hiyo ni alama mojawapo miongoni mwa alama ya kwamba umejibiwa.
ويدا بيد إلى الجنة.
Mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi.
يدا بيد إلى الجنة. Mkono kwa mkono hadi peponi. Mkono kwa mkono hadi peponi. يدا بيد إلى الجنة. يدا بيد إلى الجنة. Mkono kwa mkono